I see a man of God in Zimbabwe. Naona bendera ya Zimbabwe, wewe hapo hivi. Wewe hapo hivi. Naona mtumishi wa Mungu Zimbabwe mrefu sana. Naona mtumishi wa Mungu mrefu sana Zimbabwe.
Amen.
Namuona Hubert Angel.
Amen.
Umewahi kumtazama?
Ndio.
Mara ya kwanza ulimtazama mwaka gani?
2023.
2023.
Ndio.
So ninaona amesimama mbele yako. Mungu ananiambia kwamba una shauku ya cooperate kwenye prophetic, lakini kuna mwanamke anakuzuia.
Amen.
Unakaa na nani?
Na mke wangu yuko nyumbani.
Yuko wapi? Naomba niwaambie kitu kimoja kanisa. Nimewahi kutoa nabii nikiwa na prophesy online siku moja kwa mtu ambaye hanifahamu, simfahamu. Nikasema ninaona kuna kitu kwa huyu mwanamke. Nikasema umeoa na huduma yako inaitwa ABC. Nikasema vitu kama hivyo. Amen. Sasa tunapotoa nabii kuhusu familia zenu, sisi hatuwafahamu. Tunasema kile ambacho Roho Mtakatifu anatuambia. Amen. Msipojua kwamba ni Mungu anasema kupitia mtu, ni rahisi kumwataki mtumishi. Kwa mfano, Mungu angeshuka akatoa ujumbe, ungemwataki? Ungempiga Mungu? Hapana. Uko tayari niseme? Hauko tayari.
Nipo tayari.
Eh?
Nipo tayari.
Haiko tayari.
Nipo tayari.
Mdomo unasema ila moyo unafanya ku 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 ku. So Mungu anasema kwamba alikusudia ufike mbali.
Ndio.
Na hii huduma haikupaswa kuwa mpaka leo ina struggle.
Ndio.
Utakiwa kuwa mbali sana.
Amen.
Lakini naona madhabahu za familia kutoka mke wako zilikupiga vita. Maana mwanzo ilikuwa sio rahisi hata kutoa mahari.
Ndio.
Eh?
Bado sijatoa.
Aha. Sasa ninaona wanahoji, huyu ni nani? Ana haki gani na kukaa na mtoto wetu? Na zimekuwa zinakuataki sana hata kwenye ndoto.
Amen.
Na kuconfirm hiki, kila ukienda unakataliwa. Kuna mtumishi ni kama alianza kukufundisha huduma, kukulea, lakini kama akaanza kupiga vita naye.
Ndio. Ndio.
Yuko wapi huyo mtumishi? Usimtaje lakini.
Sasa hivi huduma yake na ilipitia changamoto ya kiuchumi, ameacha.
Ameacha.
Ndio.
Alikuwa Dar es Salaam.
Ndio. Na yupo Dar es Salaam hata sasa hivi lakini hafanyi huduma.
Sasa hivi hayupo. Baada ya hapo ukaenda wapi? Usitaje jina la mtumishi wala kanisa. Sema tu nikaenda Goba, nikaenda sijui Ubungo. Ukaenda wapi?
Baada ya hapo nikawa nafuatilia huduma hii kwenye online nikiwa nyumbani hapa Dar es Salaam, Ukonga.
Ukiwa wapi? Afu ukasema kwamba I wish na mimi nifanye hivyo.
Ndio.
So Mungu anasema siku utakapokanyaga ardhi ya Zimbabwe.
Amen.
Ingawa umetutazama sisi hapo umetupenda, lakini naona safari ya Zimbabwe.
Amen.
Utahitaji kusafiri kwenda Zimbabwe.
Amen.
Ukifika Zimbabwe, Mungu anasema kwamba patakuwa ni mwanzo wa udhihirisho mkubwa wa kile ulichokibeba.
Amen.
Amen.
Lakini before uende Zimbabwe, hakikisha umezishinda hizi madhabahu za nyumbani kwa mke wako.
Amen.
Haya, tusaidie watumishi kanisa la kinabii. Anazishindaje? Alipe mahari. Jambo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili, rudi hapa.
Amen.
Sawa?
Amen.
Ninaona mke wako kuna wakati alitaka kukimbia kidogo akuache.
Hata sasa hivi.
Hata sasa hivi.
Japo yeye afahamu ila mimi nafahamu, nafuatilia kwa siri.
Kwa nini unafahamu?
Kuna changamoto ilitokea. Ulinipa unabii, niliwahi kuachana naye. Ukanipa ndio kwenye,
Nishakupa nabii. Kwa hiyo tunafahamiana kumbe.
sio kwa live, kwenye mtandao online.
Ila ndio tunaona siku ya kwanza leo.
Ndio.
Yuko wapi mwanamke?
Yupo nyumbani.
Okay, umefahamu vipi kwamba anataka kukimbia?
Kuna changamoto baada ya mimi kuachana naye, mimi ni kwa sababu ya kwamba nilifahamu kwamba alishaolewa. Sasa nikaona siwezi kuishi naye kwa sababu ni kama nina dhini. Lakini baadaye kufuatilia, uliponipa unabii ukaniambia kwamba inabidi utengeneze na huyu mwanamke.
So Mungu atakusaidia.
Amen.
Mungu atakusaidia.
Amen.
Nimesema huduma yako haipigwi na mchawi tu, ila mwanamke.
Amen.
Remember hicho kitu. Mwanamke.
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama umekaa na mwanaume mwambie uwe makini. Mwanamke anaweza kukuinua au kukushusha. Na kama umekaa karibu na mwanamke mwambie uwe makini. Mwanaume anaweza kukuinua au akakuangusha. Mwambie wakoko anakuinua anakuangusha. Jibu analo moyoni mwake. So Mungu anakwenda kukusaidia. Leo nitakuombea.
Amen.
Bwana atabadilisha historia ya maisha yako. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I wish ni professor.